Mumwachipita mo, amumwachipita tabala, amumwachipita mo, amumwachipita tabala, cho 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 cho.
Ah.
Amuli.
Ah, vipi rafiki yangu?
Safi, hali salamu, unaendeleaje?
Safi, mbona nakuaje? Ah, safi naona. Naona watatengeneza vitu vyako hapa.
Nakatapaja ligari hili lineniweka panjini hapa ndi nalikatapaja.
Ni kweli.
Ehe.
Vipi rafiki yangu?
Safi, huku likotoka.
Ah, bwana rafiki yangu nina jambo nataka tuzungumze. Unajua pale unaponionaga pale ambapo tunalia siku tunaongeaga pale. Pale mimi sio kwetu kama nilivyokuambia. Ni kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Jada. Baada ya kunikuta yale yaliyotokea, nilikuhadisia yale, nikaenda kuomba msaada na yeye akanisaidia.
Mwanangu Amuri, nimekuita hapa. Nimekuita hapa, kuna jambo nataka kuongea na wewe. Huyu ni nani?
Huu ni mama.
Mama, eh? Na mimi baba yako.
Babangu.
Mwanangu Amuri, nimekuita hapa kukufahamisha jambo au kukupa maelekezo ya maisha. Nataka uwe makini sana na marafiki. Usiwe na marafiki wa ajabu ajabu, mwanangu. Kitu cha pili, zingatia sana elimu. Elimu ndio msingi wa maisha. Sasa hivi hata kama mimi ningekuwa na visima vya mafuta, ningekuwa na ndege, ningekuwa na mali aina yoyote tu ya kidunia, sio urithi nzuri kwako. Hata kama ningekuwa na magorofa, sio urithi kwako zaidi ya elimu. Elimu ndio msingi wa maisha. Nataka usome, usome ufaulu. Ukisha faulu unakuwa na maisha mazuri baadaye. Elimu ndio msingi wa maisha kiufupi. Au unasemaje Mama Karimu?
Ni kweli kabisa. Amuru anayokuambia baba yako ni mambo ya msingi kabisa. Jikite sana mwanangu kwenye elimu, maana elimu ndio kila kitu kwako. Leo tupo, kesho hatupo, lakini kama una elimu yako itakuja kukusaidia. Ulisi sio majumba, sio magorofa, sio magari, yote ni bure. Jitahidi sana mwanangu kwenye elimu.
Hivi katika mtihani wa muhula mwisho ulikuwa mtu wa ngapi?
Nishika nafasi ya tatu.
Ulikuwa mtu wa tatu. Sasa ongeza juhudi.
Sawa, mimi nawaahidi kuwa mwaka huu wa mwisho nitakuwa mtu wa kwanza.
Ah, hongera sana. Kama utakuwa kweli mtu wa kwanza, na kununulia kirikuu mpya kabisa. Naenda na kununulia kirikuu mpya kabisa mwanangu. Nitafurahi sana. Asee.
Na mimi mwanangu nitakununulia boda boda.
Asante wazazi wangu, nafurahi kusikia hivyo.
Safi sana. Haya, asante. Kitu kingine mwanangu, usije ukasahau ibada. Ibada ndio msingi wa maisha. Hapa duniani tunapita. Leo unaniona mimi mzazi wako nipo, kesho sipo. Na ile ni amali ambayo itakuja kukusaidia baadaye huko tunakokwenda. Hivi ujiulize swali moja. Mimi ni nani? Baba yako. Babu yangu unamuona? Babu yangu babake yupo? Babake babangu babake yupo? Sasa wale wamekufa sasa hivi nafika karibu miaka 100 na kitu. Kwa hiyo hapa duniani tunapita na muda huu ni mfupi sana kwetu, lakini unaona kama ni mrefu. Muda mrefu ni huko ahera baadaye. Kiama hatujui kinakuja lini. Mwanangu, soma, swali, angalia marafiki, shika sana, zingatia sana hayo maelekezo na kupa mwanangu.
Sawa.
Unielewe sana. Amuri, unielewe.
Naona kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza msiba salama.
Lakini kwa mzazi mwenzangu kuna jambo nitakiwa nikwambie kuhusu Amuri. Mimi nilivyoonelea kwamba Amuri nimchukue niondoke naye Songea ili akamalizie kule masomo yake, kwa sababu kule nikiangalia mimi nina nafasi nzuri, Biashara nazo nyingi, swala la kumsomesha Amuri naona sio tatizo kwangu. Kwa hiyo nimeona nikupe hii taarifa kwamba Amuri mimi naondoka naye.
Bah, Mr. Simba, nimekuelewa sana. Lakini unavyozungumza hivyo unanikumbusha ukiwa. Takribani siku 3 tu zimepita. Kakaangu tushampoteza. Na kamwacha Amuri. Amuri ndio kumbukumbu yangu ya kakaangu. Leo umchukue Amuri kweli umpeleke Songea, mimi nitakuwa na hali gani? Siwezi kuishi bila Amuri. Amuri nishamzoea. Tafadhali Mr. Nyumba, niachie Amuri kwa sababu Amuri nitamsomesha, Amuri nitamtunza, Amuri nitakaa naye hapa mpaka mwisho wa maisha yake. Labda uniambie kwamba labda nikae naye miaka 3, 4, 5, ukifanya utaratibu wa kumchukua kwenda naye Songea. Lakini kwa sasa hivi please, naomba niachie Amuri. Nishawafanya mapacha na huyu mwenzie. Siwezi kukaa na huyu bila huyu. Siwezi kukaa na huyu bila huyu. Na kuomba Mr. Nyumba niachie Amuri. Kwa kweli ni kumbukumbu yangu, ni kumbukumbu ya kakaangu. Nikimwona kama hivi, yani moyo wangu kwatu ninafarijika.
Aha, hilo mzazi mwenzangu usijali, kwa sababu sio kwamba humpendi, najua unampenda. Lakini nilifanya vile kwa kujua wewe mjane, huna mume. Kwa mimi ni kwa nia yangu ni kukupokea mzigo tu wa Amuri.
Hapo kwenye ujane umegusa mahala pake. Hapo kwenye ujane umegusa, lakini mimi ni mwanamke wa shoka. Najua kupambana mpaka mwisho wa maisha yangu. Watoto wangu wafurahi, wale, wanywe, walale. Amuri nitamsomesha vile anavyotaka na vile ninavyotakiwa. Nitapambana. Au sio jamani?
Ni kweli. Yaani ndo kwanza na siku ya 3 tangia msiba utokee. Mwachie shangazi yake, akiondoka huyu atamwacha mpweke.
Kabisa kabisa kabisa.
Eh.
Kweli kweli.
Lakini kweli mjomba, bora tu mwache Amuri, tumemzoea.
Sawa, Amuri nadhani umesikia. Umemsikia shangazi yako, umemsikia dada yako, hali kadhalika na jirani kama ulivyomsikia alivyosema. Kwa hiyo utaendelea kubaki hapa na shangazi yako, utaendelea na masomo hapo, isipokuwa kama kutakuwa na lolote utamwambia shangazi yako, atanipigia simu, tutajua tunasaidianaje. Na vile vile nilikuwa napenda mje kutembea Songea.
Ah, asante sana. Nimetembea sana mikoa yote lakini sijafika Songea. Halafu nikifika Songea nataka unipeleke pale kwenye uwanja wa Maji Maji. Hapo nasikia panasifika sana uwanja wa Maji Maji, ninapataka. Kwa hiyo nikija hapo unikaribishe katika uwanja wa Maji Maji.
Kwa umaarufu unavyokuwa kule, yani
Inshallah. Nini?
Nataka kunywa chai.
Ndio.
Kuna chai kweli?
Ipo chai ndio maana nataka nini? Niambie.
Na mama, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Nataka kuniambia nini?
Mama, hivi unachokifanya nakiona kipo sahihi kweli?
Ninachokifanya?
Eh.
Ehe.
Mama Amuri si kama mwanao. Amuri ni mpwa wako. Lakini leo unataka kumdhulumu nyumba yake. Sisi kama hatuna mama, sisi hatuna tu. Sio vizuri kinachokifanya. Nakuomba mama yangu, umaskini wetu tubebe, lakini mwachie Amuri urithi wake. Sijisikii vizuri nikiwa kama mdogo wake. Nakuomba sana mama.
Nina. Wewe unakwenda mbali. Una umri gani wewe mpaka sasa hivi? Bila kukutengenezea maisha yako utakuwa na hali gani? Yule ni mtoto wa kiume, anaweza kuchakarika. Wewe unaweza kuchakarika wewe? Kama sio upumbavu uliokuwa nao.
Haya ni maisha, natakiwa upambane. Maisha ni mapambano.